Kama watu wanachanganyikiwa, yaani kama watu tunapagawa ujue. Sababu ya nini sasa? Kila mtu mjuaji, hakuna utaratibu. Kila mtu akiamka asubuhi mtumishi. Kila mtu akiamka asubuhi mtumishi. Kipiga kibanda chako cha mabati hapo ukisema nimetoka kuongea na Mungu, watu nao hawana neno, watu hawana ufahamu juu ya Mungu, wanaleta amani. Wakileta hela maisha yanaendelea. Kwa hiyo hata yule anayesema hana hata woga, haogopi hata Mungu ujue. Yani anakufuru lakini haogopi. Sababu hajali ya nafasi ya Mungu haipo. Na hatuwasemi watu Biblia inasemaje. Kuna wenzetu maalum kweli kabisa kweli wanaenda kuongea na Mungu wanarudi. Mwingine anasema nilienda mbinguni mara tatu, namwangalia huyu. No. Yaani anayekufa na mbu huyu. Huyu mbu akimng'ata anakufa huyu. Kaenda mbinguni kuongea na Mungu mara tatu. Mbona tungepata tabu ujue.
Alikaa siku ngapi?
Siku tatu anatembea, anatembezwa. Hii ndio kufuru kabisa, na mimi hiyo siachi kusema, hata watu watukane vipi uje. Hata wasemeje hiyo kufuru, mimi niko tayari hata kufungwa hiyo, lakini nitasema kufuru kabisa. Kufuru wenzetu hamna kufuru namna hiyo ujue.
Wakati wa uchungaji wako ilitokea mchungaji wa namna hiyo akasema hivyo.
Nawasikia wapo. Sasa hivi sasa mambo yako mengi rafiki yangu. Dini yetu imekuwa soko huria, kila mtu anajisemea anavyotaka. Na ukitaka wakuinukie rudi kwenye kweli. Sema Biblia inasemaje? Watakwambia anasema bila staha. Nasemaje kwa staha? Biblia inasemaje? Staha ya nini? Kubembeleza unaita uongo na kubembelezaji mimi? Mnadanganya watu kwanza tunaonekana hivi kama tunadanganya watu. Mimi mwenyewe nipo nadanganya watu. Na kuachaje? Na kuletea staha ya nini? Mimi naeleza Bible inasemaje? Nikuletea staha mpendwa, ubarikiwe, inawezekana umeenda kweli mbinguni, toka muongo. Wewe hivyo ulivyo wewe, unakwenda kuoga. Wewe angalia pale Yesu alipanda na wanafunzi wakiwa watatu mlimani. Alipotokea Petro, alitokea Elia na Musa. Petro, Yohana na Yakobo. Ile kutokea tu pale mlimani, wale chini kimya. Kilichofanyika hawakujua mpaka wameondoka watu. Kuzinduka na babaika, tujenge vibanda vitatu, wanawaza mambo ya dunia. Washachanganyikiwa juu ile nuru ilivyowazukia. Wamechanganyikiwa, walilala kimya. Hawajaenda mbinguni na hajawatokea Mungu ujue. Amewatokea Elia na Musa. Bas, Nabii Musa na Nabii Elia wamewatokea pale mlimani. Hao wawili tu. Balaa lake wenyewe waliona mwanga mkali kimya chini.
Na huyu aliyeenda mbinguni.
Wale wameshaondoka kuamka pale wanavurugikiwa, tujenge nyumba hapa hapa napendeza. Sasa walikataa hata kurudi chini. Wewe uende mbinguni urudi tena hapa uje kudai sadaka. Bwana vipi? Yaani mimi niende mbinguni kudai kuja kufanya nini kwenye corona huku? Kwenye mavumbi huku. Wale wenyewe pale wameng'ang'ania wasirudi.
Mbinguni kuna
Yesu anawaambia waishasahau wake zao. Kina Petro alikuwa na mke ujue. Ndio maana Yesu alimponya mkwe wa Petro, mkwe. Maana yake Petro alikuwa na mke. Kina Yakobo wote wamesahau na wanafunzi wenzao 9 wamewasahau. Sasa tung'ang'anie hapa hapa. Hiyo sio mbinguni hiyo.
hataki kushuka chini.
Hiyo kama reception ya mbinguni hiyo. Mapokezi wamegoma kushuka. Sio mbinguni hiyo. Mapokezi tu. Yesu kawaonyesha mapokezi yalivyo ujue. Na walilala ile raha yake waliiona ile pap, wamelala kimya. Halafu kuja kuamka anasema hapa hatuondoki hapa. Elia na Musa ameshaondoka zamani, sasa tunajenga vijumba hapa hapa. Hii starehe hii tusikose milele. Haturudi. Kama mke wangu atajua mwenyewe, babu atajua mwenyewe, wanafunzi wengine Yesu utajuana nao, sisi tunaondoka. Wewe uende mbinguni uonane na Mungu, utake kurudi huku tena. Ah bwana wewe. Hata mtu aliyekufa arudi tena huku.
Wakati wakina Elia walibaki hapo hapo.
Wewe wale wakina Elia wameshaondoka, kina Yakobo wanataka kubaki pale. Pale mapokezi tu. Alafu wewe ndugu yangu wewe uende mbinguni, urudi nalo udai. Nikisema hivyo watu wakasika weke na sadaka tena. Uanze kuhangaika kwenda petrol station kujaza mafuta ya gari. Uanze kuhangaika kupeleka watoto shule. Ah bwana wewe. Jamani acheni mchezo. Mimi mlima mraba mimi. Wewe.
Ungekuwa kama wewe ungebaki huko.
Mimi ningebaki huko. Na unafanya nini huku? Unakuja kugombana gombana watu unafanya nini huku? Kina Yakobo mapokezi tu hakutaka kurudi. Mimi nimuone Mungu kanitembeza eti ni siku tatu natembea naye. Sio amenionyesha mto. Sisi tunaongea lugha gani tu hapo inapo. Kwenye ndoto inawezekana. Maana mtu kama anawaza sana jambo anaota. Anafikiri yuko mbinguni kumbe yuko Chalinze. Anaweza kuota ndoto hizo wenyewe. Kama unawaza sana Umejiweka wakfu sana, unaweza kuonyeshwa. Mungu kuonyesha, sio kuondoka, kuonyeshwa katika ulimwengu wa roho inawezekana. Na hii imetoka wapi? Ufunuo sura ya 21.
Na ikawa kweli kabisa.
Unaweza ukaonyeshwa na Mungu, sikatai. Sio kwamba ulienda kabisa. Mtu mmoja sasa nilienda mara tatu, kaenda kutalii kabisa mara tatu kutalii kama Ngorongoro. Mambo ya ovyo kabisa ujue. Yaani mambo ya ovyo, hii ndio kufuru. Kwenye maono unaweza kuonyeshwa. Maana Ufunuo inaeleza Bible, lazima ieleze Bible. Turudi kwenye maandiko kila jambo. Kwenye neno Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yohana amekaangwa kwenye lami. Ametupwa jela ya wafungwa sugu Patmo. Macho yake hayaoni, kwenye ulimwengu wa roho anaona. Kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Ule mstari wa 3 anasema, nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja naye, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, na atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti yatakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita, naye ashindaye nitampa chemchemu ya maji ya uzima bure. Mstari wa 8 anasema, bali waoga na wasioamini na waabudu sanamu na waongo na wazinzi, kwao ni katika ziwa la moto wa kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Yohana yuko Patmo, Mungu anamuonyesha kwenye ulimwengu wa roho. Wala hakusema mimi nilienda, Mungu akanitembeza. No. Mwili wake umebaki hapa hapa duniani, ulimwengu wa roho Mungu anamchukua. Hiyo naikubali. Lakini sio kwamba mimi hapa Hananja na tracksuit yangu, na suruali yangu nimepiga mkanda na kitambi cha kuzuga. Niko mbinguni natembezwa na Mungu.
Na siku tatu.
Hayo mambo ya ovyo kabisa. Mlikula nini sasa? Ni mambo ya ovyo kabisa. Sasa haya wewe ukiniuliza mimi haya sinyamazi. Sio kwamba mimi ni bora nakosoa watu, mimi narudi kwenye Biblia.
Kwa sababu inakuchefua.
Hawa watoto wetu tukinyamaza hivi vitu namna hiyo wanapotea. Wataacha kuwa na imani, wataacha kuamini, watarudi kwenye mazingaumbwe ya vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo wakati mwingine nao pia tujue sisi watumishi tumetokea wapi. Roho ya ugomvi bado ipo, lakini pia wengine tulikuwa tunajiunga na bando la ngada na ndumu, bange na unga. Sasa ndio tumejiunga huko. Lakini bange ugalishi upesi. Unaweza ukatazama bange marueruwe huyu. Mimi naishi na vijana wa dawa za kulevya huyu. Kuna ile unga sio tatizo sana. Heroin, cocaine sio shida. Bange marueruwe. Unaweza ukakaa hivi ukaona joka. Jamani amlioni joka bange hiyo.
Au akajisikia yupo Marekani.
Nilitembea na rafiki yangu mmoja kisha kula bangi yake kwenye lami, naona anakunja suruali. Yeye akafikiri ni mto. Amerudi nyuma anataka kuruka. Vipi sasa wewe huoni maji hayo? Sasa hii bangi sio mchezo. Mwingine nimekaa naye Chunya anachimba dhahabu, kile kibanda kapiga moto. Kisha kula bangi akapiga moto kibanda tunacholala. Mimi nikamwambia vipi? Na mkali tunataka kuzima, ameshika panga bangi.
Anasema
Mkali tunataka tuzime kile kibanda unacholala, kakipiga moto bangi. Unataka kukizima, yeye anakataa, ameshika panga. Na sasa anachoma moto shamba langu. Kibanda ujue. Bangi imeisha, akaanza kulia, tumelala nje ujue. Hiyo ndumu hiyo, ndumu sio mchezo ndumu. Sasa wakati mwingine na sisi tulikotokea huko mbali, bangi, moshi wa bangi haujaisha vizuri. Mtu anaweza kuongea lolote la kufuru. Na ukiongea hivi wanakasirika sana, wanakuataki. Wewe mtu hatani hataki, anapata tabu ya bure. Mimi ni umri huu sasa nina shida gani? Nishatajwa maisha mengi na yani, na ukiona mtu anakutaja wazi ujue uko moyoni mwake. Yani uko unamkereketa. Kile anachofanya naona sio sawa. Mimi nione ninachofanya sawa na nahangaika nini na mtu. Ninachofanya sawa hata mtu asemeje. Mimi wakati fulani kuna binti siku kwenye Instagram huko Facebook kaandika huyu mwanamume wangu, nikasema wewe nenda hata mahakamani tukana utakavyofanya. Akatumwa na wajinga. Mimi hata waje wanawake hata mia hapa sema huyu mwanamume wangu, sasa kwani mimi mwanamke? Mimi si mwanamume ujue. Magei hapa atakuja kunitisha hapa, tutakufanyia maandamano sijui nini. Nikasema njooni tu, mimi wala sipati shida ujue. Huyo Facebook amejaa, ameniandika binti moja, kijana mmoja akaniambia anakuchafua, anajichafua mwenyewe. Kama huwezi kunifanya lolote unaishia maneno, mimi napata tabu nini? Na huwezi kuwafanya watu wanikatae wote hata usemeje. Yaani kabisa watu nitakuwa na wajinga wenzangu vile. Kama mimi nazungumza ujinga na wajinga wenzangu watakaonifuata. Yaani duniani ukiwa mjinga una wajinga wenzio ambao watakufuata tu. Ndio maana watumia dawa za kulevya wana watu wao pia wanafuatana.
Wewe hata ukataze vipi watamfuata. Kwa hiyo aliniandika binti moja kwenye Facebook, wala sikutaka kumfuatilia na kutumia linki yake. Sasa ya nini mimi? Mimi na uyageuze macho yangu yasitazame visivyofaa. Mimi nasikiliza vitu vya maana kwenye maisha. Si kama amechoka, kama anaendelea yeye wapange foleni. Wanawake ambao wanasema nimewabanjua kwa wapange foleni. Kama alitaka mwenyewe hata sasa akashtaki kwamba mimi nilitaka mwenyewe sasa nimeumia. Unaona? Kama alipata hela kama ni kweli, mimi wala sina habari. Wewe fanya utakavyo, ukinitia ndani sawa, umenikopa urudishi sawa, umenitukana umu sawa, umeniibia gari langu sawa, wewe niite mimi vyovyote utakavyotaka, lakini mradi nachosema sivunji sheria na simwataki mtu, simtaji mtu, ujue inaeleza Biblia inasema nini basi. Nabaki hivyo. Biblia inasema nini, sio wewe unasema nini. No, dini zetu na mafundisho ya dini na madhehebu yetu yatabaki hivyo. Kila mtu ana utaratibu wake. Kila mtu ana mwanzo utaratibu wa kuendesha ibada. Kila watu wana siku zao za kusali, hatuwezi kufanana huyu. Wana vitambaa wengine, wengine hawana. Lakini mwongozo wetu wote Biblia inasemaje? Kuna watu walioenda mbinguni kutalii. Walifikia kituo gani? Hata huko ukipanda mlima Kilimanjaro kuna vituo Kibo, kuna Mawenzi. Wewe ulianza kituo gani? Waliondoka hapa kina Elia, watu waliwaona na magari ya moto. Hawajarudi tena kina Elia. Waliondoka wote mbinguni hawajarudi. Kasome kwenye Biblia kama wamerudi. Hata Yesu ameondoka hajarudi. Kwani Yesu hakutaki huko? Aje kufanya nini huko? Hao vijana wakienda kwa Madiba warudi hapa wakati mwingine. Waende mbinguni. Bwana. Ndugu mtangazaji, una hatari wewe. Kwa Madiba hapo nao warudi wasela. Wasela wangu wakienda kwa Madiba warudi.
Umekaa siku tatu.
Sasa waende mbinguni. Ni walioenda mbinguni aliyerudi nani? Usikutuambia umepata maono hatukatai, lakini ulienda. Mtu mmoja mimi nimeondoka, nilikuwa kwenye ibada akamuuliza hivi kuna watu wasema fai. Nikabeba Bible yangu taratibu, nikaona hapa sasa ndio mazingaumbwe mengine haya, ndio kufuru. Alienda mbinguni hajarudi. Akina Elia na magari ya moto hawajarudi. Akina Musa hata kaburi lake alikuonekana Nabii Musa hajarudi. Wewe bwana wewe. Hawa watu ni watu special, Mungu aliwaita mwenyewe. Wewe umeitwa kwa imani tu, hata pengine hujulikani, hata mbinguni wenyewe unajipapatua ili ujulikane. Hapo sema nimeenda mbinguni nikatembea siku. Tukisema hivi wanachukia. Mimi siwasikua, mimi kama simwataki mtu narudi kwenye Bible nitazungumza mpaka parapanda itakapolia.
Neno linasema.
Neno linasemaje? Basi ndugu mtangazaji, neno linasemaje? Kufunga neno linasemaje? Majivu neno linasemaje? Kwaresma neno linasemaje? Habari ya mbinguni neno linasemaje? Maji na mafuta neno linasemaje? Kwa Yakobo mtu akiwa hawezi awaite wazee wa kanisa wampake mafuta. Haijasema awaite wamuuzie mafuta wampake. No, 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 no. Wampake mafuta yapo pale pale, anapakwa free. Ufunuo umetokea. Na ni sehemu moja tu kwenye Agano Jipya imeandika hivi. Kwa hiyo bwana, mimi neno linasemaje? Kama mtu anaamka anakasirika, yeye aseme anavyoweza, lakini mimi narudi kwenye neno.
Okay, sawa. Mchungaji Hananja, umekuwa ukitoa maneno mengi sana kwa vijana. Vijana wamekuwa wengi ambao wanakusikiliza, lakini pia wanakupongeza kwa asilimia kubwa. The way ambavyo wanaona comment ni kwamba wanashukuru kwa kile ambacho unakitizama, unakiongea, lakini pia wanashukuru kwa kuwakumbusha yale mambo ambayo wameyasahau. Kuna baadhi ya watu labda huwa wanakuja labda kukuomba uwaelekeze, au hata wanataka kufungua kanisa fulani, au ni mchungaji, lakini pia kuna baadhi ya vitu havifahamu, wanataka kuvifahamu kutoka kwako.
Wengi sana ndugu yangu. Wengi, mmojawapo hata ninyi wenyewe si ndio mnakuja. Wewe hapa leo umekuja, kuna wengine watatu watakuja. Na hiyo ndio namshukuru Mungu. Vijana wananitembelea sana. Na mimi nawaombea vijana, vijana ndio taifa la leo, ndio kanisa la leo. Wengi, na mtu anaposema watu watakupenda akiwa watakukataa, sio kweli. Mtu mmoja anasema Hananja, watu unavyosema maneno yako watakupenda akiwa watakukataa. Sasa wako wapi wameorodhesha kwako kwamba tunamkataa Hananja? Unahisi tu ujue. Kuna mtu anaweza akasema neno wala halipo kitaalamu, unahisi tu kwamba watu wamenikataa. Wako wapi? Wameorodhesha wapi? Daftari langu lile pale, ndugu mtangazaji. Vijana wa dawa za kulevya wako 200. Wewe 2023 na nimeanza 2024 nimeandikisha 200. Kasimu kangu kadogo pale wako 300 kwenye simu yangu. Vijana wa dawa za kulevya wazazi wao wanawaleta hapa.
Inabidi siku moja wakifika Utuite tuwafanyie mahojiano kidogo tuweze kufahamu ilikuwaje kwaje.
Kuna waliopona, siku moja nitakuita ongea na waliopona kabisa. Akina Fadhili, akina Mudibize na wataja wazi vijana wangu. Akina Marinus Mtongole, mwenyekiti wa asasi ya HIV na Ukimwi Tanzania. Hao wote walikuwa wanakula ngada. Waenda soba au mara tano, leo wamepona, watu wa maana mno. Hapa wanaletwa kila siku, watu wanakuja kwangu kila siku. Nimehamisha ofisi mpaka nyumbani. Maana kutembea huko ofisi yangu kule nimefunga. Nalipa kodi lakini ofisi imefungwa. Nguvu, yani naona jioni ndio watu wananifuata. Hata nguvu sina. Mtangazaji mmoja wa mpira anasema jioni. Na mimi naiona jioni. Wewe jioni ujue. Kwa mtu anaposema huyu watu watampenda akiwa atamkataa, mimi namcheka sana ujue. Nani anayetakiwa dunia hii? Usijione unatakiwa ujue. Ukisikia watu wanavyotukataa ni wapo pia wanaotukubali na wanaotukataa wapo. Hii ndio dunia. Hata Mungu mwenyewe kuna watu wanamkataa. Wanaabudu mizimu. Sasa Mungu amekosea? Ukataliwa sio mpaka ukosee. Watu hamko kwenye mlengo mmoja, kwenye mchepuo mmoja, kwenye mtazamo mmoja, mnakataana. Hata ndoa watu wanakataana kwa sababu hawako kwenye mchepuo mmoja, kwenye wazo moja, kwenye nia moja. Kwa hiyo mimi hapa wananifuata sana vijana. Na simu napokea sana. Na mkesha leo watatoka Kibaha pale msikitini pale Mwenda Pole wanakuja. Kutoka maeneo mbalimbali vijana watakuja kuja kushuhudia pia waliotumia dawa za kulevya.
Kesha.
Mkesha Karume hapo stadium, uwanja wa Karume. Leo saa 3 usiku wanakuja vijana. Hapa napokea vijana. Hii ni nyumba ya wageni. Ndio maana ukija kwangu nakwambia ingia na viatu tutavua mpaka saa ngapi? Hii nyumba ya wageni hii. Vijana wanakuja hapa wakati wote, wa imani zote, wa dini zote, wa rika zote wanakuja hapa kwangu. Na mimi namshukuru Mungu kwa hilo. Naliona jeshi kubwa inaokuja kunitia moyo kusonga mbele. Inanitia moyo kufanikiwa kwenye maisha.
Umejifunza nini baada ya kuona kwamba umestaafu uchungaji lakini pia bado watu wamekupokea kwa ukubwa zaidi, tofauti labda huenda labda na kipindi ambacho ulikuwa upo ukiwa mchungaji?
Mimi namshukuru Mungu, ni wema tu, ni neema ya Mungu tu. Sina chochote cha maana. Wakati mwingine wananiita mtu maarufu. Na mtu mmoja humu alinitumia ujumbe, ile voice message. Nikamsikiliza nusu tu nikakata. Akasema Hananja, wewe unajua mtu maarufu. Ameanza sauti kama la kinabii, haleluya, nikaona watu wa matusi hao. Haleluya, wewe mtu maarufu. Watu wanakusikiliza pale pale, nikazima nikafuta kabisa. Wenyewe wananiita maarufu, mimi siuoni umaarufu. Hivi ninavyozungumza kuna watu wanakasirika sana, lakini kuna watu wananiona mtu maarufu. Juzi nilikuwa Arusha kwenye send off moja, bonge la send off sijawahi kuona duniani. Mimi nimeitwa pale. Na pale watu wamenitunza hela pale. Mpaka RPC wa Arusha nimeongea naye. Pale nimekuta watu kama 1000 hivi. Nimeitwa na kijana mmoja Arusha. Juzi tu nimerudi. Hivi napanga safari ya kwenda Dodoma. Nitoka Dodoma narudi tena hapa Dar na huduma, sipumziki kwa huduma. Namshukuru Mungu sana. Na nikitoka hapo naruka Amerika. Sasa kama watu hawanitaki wataniita Marekani, akulipie mtu nauli Marekani. Au nikitoka Marekani naenda UK. Wewe unatangaza watu watakupenda kia hawakutaki. Sasa mtu usiyemtaka, hebu wakati mwingine unakaa unafikiri unaona ni roho chafu. Mtu asiyekutaka anakuita. Asiyekutaka hawezi kukuita. Kwa mimi na ile itikio, oho, iwe kwa kweli iwe kwa uongo, Mungu ndo anajua. Lakini mimi naona itikio la kunitia moyo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya vijana, namshukuru Mungu kwa ajili ya vyombo vya habari, media ninyi. Mungu awabariki sana. Ninyi mmenitia moyo sana, mkuniacha, mmekuja kuzungumza na mimi. Umri wa uzee unahitaji watu wa kuzungumza nao. Sio tukiacha kazi kanisani unasahaulika ujue. Wale wale katika makanisa yetu, wale wale waliokuwa marafiki wanakuacha. Maana unabaki peke yako. Wakati mwingine hata ukiumwa huna bima, uko peke yako. Wachungaji wengi wazee wazee kama sisi wanakufa mapema. Hakuna watu wameshasahauliwa upweke, hakuna bima na nini, anakufa tu. Mimi hapa sifi mapema. Ameniona Profesa Janabi. Nilienda kwenye miaka 55 ya BAKWATA. Wewe fikiria mpaka BAKWATA wananiita mimi. Mashehe naishi nakaa nao. Mungu atukuzwe sana huyu. Ukiniacha huku upande wa pili unanipokea. Mungu amtupi mtu wake, Zaburi ya 94 mstari wa 14. Bwana amtupi mtu wake mkamilifu. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31. Bwana amtupi mtu wake mkamilifu milele. Hanitupi. Watu wanasema maneno yako atakuchukia, ndio watu wananifuata. Nimeonekana na Dr. Profesa Janabi. Na sikumwambia kama naumwa, akanipenda. Pale pale akamwambia msemaji wa hospitali, msemaji mkuu wa hospitali ya Muhimbili, mwite huyu mtu tuje tumfanyie vipimo JKCI.
Nikaitwa nikaenda Jakaya Kikwete pale mambo ya moyo, nikapimwa. Yani wamenifanya vipimo vizuri, nafikiri nimezaliwa jana. Na wakasema vipi mambo mengine uko fresh mzee Hananja, njoo tena. Sasa watu wasionitaka wanafanya hivi. Mimi nimshukuru Mungu, nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwashukuru watu wake wako pamoja na mimi, nishukuru imani nyingine, watu wa imani nyingine Waislamu wako pamoja na mimi, watu wa madhehebu mbalimbali wako pamoja na mimi, Mufti Haji ni yuko pamoja na mimi. Namshukuru Mungu sana sana. Yani sana. Vijana Mungu awabariki. Watu wa imani nyingine Mungu awabariki. Hata wenzangu wa wazee wazee hawa waliostaafu waende JKCI. Hivi vitambi vitambi vikubwa vikubwa kama mashindano ya vitambi, umri umekwenda, nenda mkapimwe, usiondoke mapema. Ufikishe miaka 80 ya kiburi na tabu.
Miaka 80 ya kiburi na tabu, ni maneno kutoka kwa mchungaji bwana mchungaji Hananja, kipenzi cha Watanzania lakini pia kipenzi cha watu wengi. Bwana, hii ni Maks Media. Tulikuwa na mchungaji wetu Hananja, tumepata mawili matatu, lakini pia shukrani kwake kwa yeye ambaye ameweza kutuwezesha hadi kufika hapa.